Maria Godfrey Tumaini ni mtoto wa msanii wa Bongo Flava almaarufu kama Dudu Baya. Nimesoma mpaka form 4, nimemaliza mwaka 2017. Niko nyumbani tuko sasa hivi. Kiukweli, ukweli halisia kabisa, baba mara yake ya mwisho kuwasiliana na mimi ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 20, kama sikosei tarehe 26 tarehe 25. Na mara yake ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa tumewasiliana, nilikuwa na shida akanisaidia kiasi fulani nilikuwa nimemuomba. Mara akaniambia kwamba anaenda Shinyanga kufanya show mwezi wa 8 ambayo ilikuwa kama wiki ijayo. Akaniambia wiki ijayo nakuja Shinyanga huko mikoani, nakuja nikitoka Shinyanga nakuja Mwanza. Ni kweli ikawa tunafuatiliana, tulikuwa tunawasiliana WhatsApp kila siku. Ila kunipigia ilikuwa ni tarehe 26 hivi mwezi wa 7. Kuwasiliana naye mara mawasiliano yalikata, kufuatilia posti zake ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8 ndio ilikuwa mara ya mwisho kuposti, kuonekana online. Nikawasiliana na meneja wake yuko Japan, Lecho.
Anaitwa nani?
Nilipowasiliana naye akaniambia na yeye mara yake ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 8 Agosti, yaani siku ya 8 8 ndio ilikuwa mara yake ya mwisho. Sasa hapo kufuatilia posti zake kweli mara mwisho ilikuwa ni Shinyanga kama alikuwa na show. Kwa siku posti kwa na mkuu wa mkoa vitu kama hivyo. Sasa hatujajua mpaka dakika hii hapa. Alibaki kama au alirudi Dar es Salaam au alikuja Mwanza kama maelezo yake jinsi alivyonipa mara ya kwanza. Nimewasiliana na watu wa Dar es Salaam, mtoto wake yule William ambaye ni mdogo wangu mimi, watu wa karibu waliokuwa nao, kila mtu anasema hajui. Baba zangu wakubwa, kila mtu anasema hajui. Shangazi, kila mtu anasema hajui. Mpaka mimi mwenyewe ndo walikuwa wananitafuta wananiuliza mimi, na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo ndio maana nilibidi ni post. Nilikuwa nilimwomba mkali wenu. Tukafanya, nikaongea naye akaniambia usijali nitamposti. Akamposti lakini hakupata kitu chochote, na yeye mwenyewe alipojaribu kuulizia kupata kitu chochote, ilibidi mimi ni posti. Juzi Jumatano nikaposti kwamba amepotea, lakini hamna majibu yote nilopata mpaka dakika hii hapa. Hamna anayejua Dudu Baya yuko wapi mpaka sasa hivi. Kweli alikuwa ni mazuri sana. Kuwasiliana naye kwa simu ilikuwa ni mwezi wa 7. Nilikuwa na shida kama hivyo nilivyosema mara kwanza, nilikuwa na shida na pesa, akanisaidia. Tangia siku hiyo kupigiwa simu, tumejaribu kupiga simu zake ni hazipatikani mpaka dakika hii. Sasa haijajulikana kama yuko polisi, katekwa, au pengine labda alipata ajali kipindi anatoka Kahama, sijajua mpaka sasa hivi. Kweli ni vingi sana. Na sasa huduma kwa kweli sasa hivi sina huduma aina yoyote hivyo. Naishi na bibi yangu na wadogo zangu na mjomba wangu.
Okay, mama yako?
Mamangu yuko Dubai ameenda kikazi. Yaani kitu changu cha kwanza, yani naombeni tu wanisaidie kumtafuta au taarifa zozote nipate taarifa zozote angalau yani hata za kunilizisha nijue. Yaani nitakuwa tu tujue, maana hata mama yake bibi yangu mimi huko Kisesa hapa ana pressure sana, ana pressure sana. Yeye mwenyewe anasema mara yake ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka leo hawajawasiliana na mwanae, na mama yake anataka na anatamani na ananiambia mimi kwa sababu mimi ndo anayejulikana sana. Kwa hiyo mimi ndo naomba wananchi, wasanii maarufu ambao mnamjua Konki, muweze kumtangaza au yoyote ambaye ana taarifa na yeye atoe taarifa kituo cha polisi hivyo. Kikweli hali ni ya majonzi, ni ya majonzi sana tu. Hamna mwenye furaha hata mmoja. Sasa mimi
Okay.
kwenye mamlaka zingine niliongea na mdogo wangu, nikamwambia kwa sababu yeye anakaa Dar es Salaam, baba yangu anakaa Dar es Salaam, aende kituo cha polisi atoe taarifa. Sasa sijui ameshatoa hizo taarifa au la. Na mimi tumejadiliana na watu baadhi wakaniambia kwamba mimi mwenyewe ndo niliwaambia kwamba niende labda Kahama huko alipokuwa anafanyia show. Nijaribu kuongea na walioenda kumuita kufanya hizo show, ilikuwaje? Je, alirudi Dar es Salaam au alienda Mwanza? Ndio tutakuwa tunajua. Kwa sasa mpaka sasa hivi tulipoishia, nilikuwa nataka nisafiri ndani ya hii wiki niende hapo Shinyanga nikapata taarifa zozote za kuniridhisha au la. Ikishindikana ndio hivyo, tukae tusubiri majibu ya polisi, kama polisi watafanyia kazi sawa. Kiukweli babangu kabla hajapotea alikuwa na akaunti ya Dudu Baya TZ. Hiyo akaunti iliibiwa na jamaa mmoja hivi anaitwa, jina lake lipo nimesahau kidogo. Aliiba akaunti ya Konki na walikuwa wanajibishana sana matusi, yani ambayo vitu ambavyo vilikuwepo pale ni hakuna maelewano. Alikuwa anamtishia Konki vitu kama hivyo, akaiba akaunti. Yaani kulikuwa kuna vurugu mpaka mara mwisho, hata hadi meneja yake aliniambia mara yake ya mwisho na yeye kuongea na meneja wake ilikuwa ni kuhusu hiyo akaunti na huyo mtu aliyoiba. Kulikuwa hakuna maelewano yoyote na aliyeiba akaunti yake ya kwanza. Kiukweli hajajulikana, analalamika tu media tofauti tofauti ambazo ana ugomvi nazo, siwezi nikazitaja. Ehe. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa huyo aliyoiba akaunti siwezi nikasema namuhisi, ila sijui, sababu sijui ana maadui wangapi, siwezi nikajua.
Okay, kwa hiyo mna
Kila mtu anaongea anavyojua yeye anavyojisikia, lakini ni serious serious tena, yani ni issue ya serious. Kapotea, hajulikani, na hata kama yupo basi hawezi kukaa bila kuingia online, cha kwanza. Pili, hawezi kukosa mawasiliano, yani hicho kitu ashashindwa, yani najua kabisa, yani sio kawaida ya baba, sio kama nilivyoomba mara ya kwanza, yani wanisaidie kutafuta, nijue tu kama yuko hai au la. Simwombei mabaya, ila naomba tu apatikane akiwa hai, yani hicho ni serious. Na kama yupo basi ajulikane tu, yani ajulikane tu yupo sehemu fulani, au yuko polisi, au labda yuko polisi hataki kuonekana kwa sasa hivi, vitu kama hivyo.
Okay.
Ni ugumu, ni hali ya majonzi tu tena. Siwezi nikasema sana, ila sio hali nzuri, sio kwangu mimi tu, hadi bibi yangu.
Okay.
Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, nilikuwa ninawaomba, mimi ni mwanenu. Ni kawaida, inauma sana sasa mtoto kupotelewa na mzazi kwa umri kama wa kwangu, bado vitu vingi sijavipata, yani sina yani mahitaji muhimu kama mimi, mahitaji muhimu ya kwangu mimi sijafikia hiyo level ya kuweza kujihudumia. Nilikuwa naomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, naombeni muweze kumsaidia kutafuta baba yangu apatikane, awe hai au amekufa, tujue tu. Tulikuwa tunaomba, tunaomba sana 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 sana.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.